Kule wameuliza na kweli kabisa, na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea. Lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hapakuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi ameshatolewa na yupo. Lakini la pili ilikuwa ni swala la gari. Sasa swala la gari, kama nilivyosema, maelezo ambayo ameyatoa hapa AG ndio msimamo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ndio msimamo wa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake. Kwamba na kwa mfano moja, kama sisi chama na mgombea tunayo magari ya kutuwezesha kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwa nini tulichukue hili gari la Watanzania ambalo linaweza likafanya kazi zingine? Lakini la pili, tulitaka ikawe hapa kazi tu. Sasa kama tunataka ikawe kazi tu, alafu tena huku na gari tena, kwa hiyo tulitaka, anyway, inatosha AG alivyozungumza. Asante sana. 15 nitashinda kwa zaidi ya 70%. Hizo 30 zingine hizo watagawana mgombea wa CCM na wale wengine, hizo zingine zilizobaki. Lakini nitaenda kushinda uchaguzi huu na chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuibuka kidedea katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Sasa swala la INEC kuiamini au kutokuiamini, mimi ninachojua ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itaenda kutangaza matokeo kama ambavyo yatakavyokuwa yametoka, ya kwamba wagombea wa ACT Wazalendo katika nafasi mbalimbali wameibuka kidedea. Na hii tutaenda nao hatua kwa hatua. Kama hapa kwenye swala la kesi tulieleza upande wao kwamba nini kilichokuwa, kulikuwa na madhaifu gani kutoka kwenye tume, kulikuwa na madhaifu gani kutoka kwa msajili. Tulieleza kwa urefu na kwa kina. Kwa hiyo ninachotaka kusema niseme nini, na siku hiyo nilisema nini, kwamba hizi tume na mamlaka zote za umma sifanye kazi za umma, sifanye kazi kwa mujibu wa sheria kama sheria zinavyotaka wao, zinavyowataka wafanye, kama katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyowataka wafanye. Hili ni taifa letu sote. Vyama vya siasa vimeruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapinzani au vyama vya siasa si wahaini na wala si wahalifu katika nchi yao. Na hivyo hakuna sababu yoyote ile ya kutumia mamlaka ya umma kuviadhibu vyama vya siasa. Kwa hiyo tunataka tulijenge hili taifa letu kwa kuhakikisha kwamba hizi taasisi zetu za serikali, na kama tulivyozungumza wakati huo na sasa narudia, kwamba wajipange na wajielekeze katika kusimamia mambo ya umma vizuri kwa usawa. Kama ni Tume Huru ya Uchaguzi, na tumeongeza na neno huru, halikuwepo. Kama ni Tume Huru ya Uchaguzi, inao wajibu wa kuwa refa mzuri, refa ambaye hana ubaguzi, refa ambaye hana upendeleo. Na sisi tutafanya kila mahala, tutafanya intervention kila mahala ambako kuna upendeleo wa wazi. Ukitokea upendeleo wa wazi, tutaenda mpaka The Hague. Na nilisema siku ile kwamba haikuwa swala tu ya kushinda kesi, ilikuwa ni haja ya kupigania demokrasia ya Watanzania ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama taasisi